Kwamba hapa usipokuwa na imani kwa habari ya Mungu anaweza, usiingie. Lakini ni marufuku kuingia na barakoa hili eneo. Yani hiyo ndo atakayo, yani haitakuwa sijui wewe unataka kujikinga. Hapa huu ni ufalme mwingine, Huu ni ubalozi mwingine.
Ndio. Ndio. Wala sanitize.
Wala pombe haitawekwa, si pombe tuanze kunawa kwa pombe. Haitawekwa. Sio kimwingiacho mtu kimtiacho unajisi, bali kimtokacho. Jue tu. Hayo ni majaribio wanayotaka kufanya hayo. Wajue tu. Wajue. Lakini jambo la pili pia, wajue nchi sio mali ya wanasiasa. Wajue nchi, na nafikiria nije nitoe warning fulani nzuri, nchi sio mali ya wanasiasa. Sio mali ya wanasiasa. Wala nchi sio mali ya wataalamu. Nchi ni mahali pa kukaa mwanadamu. Kwa wanasiasa wasijisahau sana. Wasijisahau sana, wasijisahau. Wakaona ni watu fulani kwa sababu wanakalia nguvu ya uchumi, ni watu watakaoamuru kila wanalotaka. Wasidhani watambulisha upumbavu na kila mtu akafuata. Wasifikiri kirahisi.
Amen.
Wasifikiri kirahisi.
Amen. Amen. Amen.
Sio waliotengeneza dunia. Wote tumejikuta tupo duniani. Tupeane nafasi. Kila mtu na namna anayoona ni sawa kuweza kuishi. Tupeane nafasi ili ndio waweze kujua dunia sio mali ya wanasiasa. Dunia sio mali ya wazungu. Mimi nataka nikwambie wakae sawa, lakini wasipokaa sawa, mfumo wa wanasiasa kutawala unaweza ukaangukia hapo. Wakae sawa, wajipange. Wajipange. Na hii nafikiria nitakuja kutoa clip maalum waweze kufahamu dunia sio mali ya wanasiasa. Na wajipange vizuri. Wasipojipanga sawa, inaweza ikawa mwisho wa siasa kutawala. Inaweza ikawa mwisho. Inaweza ikawa mwisho. Wajipange vizuri, wawahi sana kuua na kufunga watu. Na hasa kuua, kwa sababu kufunga hujamaliza kusudi la Mungu. Kumfunga mtu hujamaliza kusudi la Mungu ndani yake. Hujalimaliza. Watu wote. Na Mungu anaweza akasimama na mtu yoyote aliyesimama naye.